Kwa jina jingine wanapenda kumuita Fei Toto Bugatti, mtoto wa Kizanzibar,
aliyewahi kuwaacha Yanga na makaratasi mezani na kuweza kuwaacha midomo wazi mashabiki wa timu ya Yanga African, bila kusahau maneno ya watani wa jadi waliowahi kusema kwamba Fei Toto alikuwa analishwa ugali na sukari akiwa timu ya Yanga.
What?
Kwa hiyo hali hiyo ilimfanya Fei Toto kuichukia kabisa timu ya Yanga, na sasa inasemekana kwamba Fei Toto anataka kwenda klabu ya Simba. Mashabiki na watani wa jadi wamesema ya kwamba kama Fei Toto atakwenda klabu ya Simba basi watakuwa wamebalance vizuri. Maana yake ni kwamba Simba haitopigwa tano tena na timu ya Yanga. Lakini hapa tunaona Clatous Chama anasaini mkataba, maana yake ni mchezaji halali sasa wa timu ya Yanga.
Lakini leo imenukuliwa katika mitandao ya kijamii msemaji mkuu wa Yanga ambaye amesema ya kwamba Fei Toto hawezi kutoka Azam akaenda kucheza timu na kina Debora. Maana yake timu ya Simba sasa imekuwa ni timu ya wanawake. Hayo ni maneno ya watani tu wa jadi, isikuume. Lakini swali ni kwamba vipi kama ikiwa kweli Fei Toto atakwenda kusajili katika timu ya Simba, je, ataweza kukava nafasi ya Chama?
Habari zaidi usikose kusubscribe na kushare na kucomment. Tafadhali, asante, asante sana, asante.